Nadhani imemwangukia yeye na tusapoti, anastahili.
Kocha, Shomari Salum Kapombe ametupatia bao dakika za jioni. Kiasili ni fullback lakini ndiye ambaye ameamua mchezo wa leo. Kiufundi ukiangalia ni kwamba wao wametuwini wapi au pengine tulikuwa washambuliaji wetu hawakuwa vizuri siku hii ya leo kiasi cha kwamba tumepata bao dakika za jioni na aliyefunga ni fullback.
Hapana, ukisema hivyo mimi siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa plani. Tuna plani the way tutavyokuja kucheza na opponent. Game iliyoisha alifunga fullback second goal. Leo kafunga fullback goal. Kwa hiyo mimi nadhani ni plani ya technical bench the way tutavyoenda kucheza na umeona wanaruhusiwa kufika kwenye maeneo hayo ambayo wanafanikiwa kufunga. Kwa hiyo mimi kwangu tuwapongeze walimu, lakini tuwapongeze wachezaji. Hicho walichokifanya naamini kila Mtanzania ndio alikuwa anachokitaka. Kwa hiyo hatutaki kuangalia kafunga nani na nani akufunga. Mimi nadhani tuseme Taifa Stars imeshinda, Tanzania tumeshinda. Ndio kitu kikubwa ambacho nadhani kila Mtanzania alikuwa anatamani. Na kingine tuwapongeze mashabiki, tujipongeze sisi mashabiki. Dakika 10 za mwisho unaona watu walinyanyuka majukwani na kusapoti, kupushi na kweli tumeshangilia, tumewapushi na goli limepatikana. Mimi naamini ndio kila Mtanzania alikuwa anatamani kuona haya matokeo ambayo yamepatikana leo.
Neno lako kwa kijana Ahmed Pipino, dakika kadhaa ama dakika chache baada ya kuingia anashindwa kuendelea na mchezo kulingana na majeraha ambayo amepata, lakini kuna namna fulani jukwaa lilikuwa linaonyesha kama halikubaliani na kiwango ambacho amekionyesha. Leo pia alionyesha kuumizwa na hicho. Una neno gani kwa Ahmed Pipino?
Mimi nadhani ni mchezaji mzuri, ni mchezaji Mtanzania na ni mchezaji mdogo, kwa hiyo tunatakiwa tumpe support. Tumpe support, hao ndio vijana ambao watakuja kulitumikia taifa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mimi nadhani nimpongeze na hataki kukata tamaa, tunatakiwa tumsupport aendelee kucheza. Mimi naamini ni mchezaji mzuri na mimi namuona anaweza akafika mbali sana kwenye career yake ya mpira.
Tunaiona Stars ikifika hatua ya robo fainali na pengine kuidumisha ile kauli ya linabaki nyumbani.
Mimi naamini kwenye mpira kila kitu kinawezekana. The way mnavyojiandaa ndo mtavopata matokeo. Kwa hiyo timu ni nzuri na wachezaji wazuri, tuko nyumbani, spirit ni kubwa kwenye timu na unaona the way watu wanavyojitolea. Kwa hiyo mimi naamini chochote kinaweza kikatokea kwenye mashindano.
Kocha, umezungumza hapo mechi mbili, magoli matatu, yote yamefungwa na walinzi na viungo. Unahisi bado tuna misi mshambuliaji asilia kwenye kikosi chetu?
Inawezekana wale ambao wanacheza pale mbele washambuliaji ndio wanaosababisha kutengeneza nafasi kwa hao ambao wanafunga. Kwa hiyo mimi nadhani tuseme timu kama timu inajitolea, inapambana na inatengeneza nafasi. Kwa hiyo issue ya kutengeneza nafasi ni moja, lakini issue ya kubadilisha hiyo nafasi iwe goli ni issue nyingine. Kwa hiyo mimi nadhani inakuwa ni plani ya walimu. Kwa hiyo tusiende sana na mentality ya kusema lazima tuwe na mshambuliaji ambaye anafunga. Mimi nadhani mshambuliaji anaweza akasababisha ikatengenezwa nafasi ya mtu mwingine kuja kufunga.
Kocha, asante.
Nashukuru.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.